Bwana, mambo vipi?
Wa dua.
Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Simba.
Simba. Bwana, niko na Simba lakini sio kama yule mnyama ambaye wa polini unomjua wewe. Bwana Simba, biashara zinaendaje kwanza?
Biashara mwanangu ndio hivyo hivyo tunakomaa nazo, si unajua? Yeah.
Unazungumzia vipi tamasha ambalo mbunge wenu wa Morogoro Vijijini Babu Tale ameweza kuwaletea na linaitwa Waukae Festival na liko kabisa kwenye kitaa chako ambacho wewe unafanyia job?
Kwa mimi nimeisikia burudani kwa sababu unajua kitu kama hiki kwa huku kinakuwa nadra sana. Umeona wengi sana ni wanafanya show zao town huko mikoani, si unajua? Ila kitu kama hichi kuja kwetu huku na sisi tunajisikia burudani. Kwa hiyo ni kwa hiko tunamkumbuka kwa kutuletea wasanii, si unajua? Napo kushangaa ni unamuona Aslay, Diamond, Zuchu, tunaona kwenye TV kuona live nayo inakuwa burudani. Ndio maana
Wewe unatamani kumuona nani mwanangu katika wasanii ambao watakuja kuperform hapa, kina Dayna Nyange, kina Zuchu, kina Mbosso, kina Lavalava, kina Rayvanny? Unatamani kumuona nani katika hao watu?
kwa mimi hapa kwa ajili timu WCB namkubali sana ni Simba baba lao, si unajua?
Simba.
Yani huyo ndo, yani ndo mshabiki, yani ndo msanii wangu ambaye tena natamani kumuona, yani ile kindaki kindaki, hata kumshika mkono, hata kumbeba mixer, si unajua? Simba.
Okay, nataka tufahamu kwenye swala zima la biashara yako kutokana na festival ambayo inafanyika hapa. Je, imekuongezea nini?
Unajua nini? Kwa sisi ni wakazi wa hapa, kwa biashara ni kwamba siku ya leo kutakuwa hakuna biashara, bali yani kutakuwa na sherehe tu, si unajua? Ila kama watu ambao wa kutoka mbali na hapa ndo watafanya biashara, kwa hiyo wataleta watu hapa mbalimbali, si unajua? Ila sisi maana siku kama leo tumeitengua siku ya burudani. Kwa hiyo ndio maana tumepaki hapa tunasubiria mambo mitambo iwashwe, tusogee jirani kwenye eneo la tukio, si unajua?
Na labda leo biashara yako hii ambayo unaifanya utaifunga kwa muda gani? Yani saa ngapi unasema bwana leo mimi nafunga kazi leo ukifika time fulani, mimi nafunga mambo yote naenda zangu kwenye burudani.
Hapo mitambo ikiwashwa tu show show na waimbele pale ili nimuone vizuri, si unajua, ili niwaone vizuri.
Bwana, nyimbo gani ambayo ya Diamond Platnumz ambayo wewe unaikubali sana?
Unajua nini nikwambie, nyimbo nyingi ambazo nazijua, ila sema mimi nawaga nazipendelea sana nyimbo zake za kitambo zile. Nazipenda kwa ajili nini, hata ukikaa chini unakaa unaisikiliza unaifanyeje? Unajua sasa hivi yani kama mziki kama miziki, ukisema uimbe yani kama kibongo hivi tuimbe, inakuwa ni wenzetu yani kwa wasanii wanasema miziki ya nyumbani haina soko, ndio maana wanachanganya ladha, si unajua? Ila sasa kwa sisi wengine yani tule kweli mashabiki zake, lakini unatuchanganya ladha, si unatuimbia si Kizulu si kinini, midundo yani midundo kama kwaito, si unajua? Wengine tunakuwa hatuielewi, ila sema ndio hivyo hivyo tunaruka kwa ajili tunamkubali.
Kwa ngoma za kitambo zile za Chibu wewe kumbe ndio ulikuwa unazielewa. Yaani sasa hivi Chibu muelewi.
Sasa hivi yani ananichanganya, si unajua? Japo yani mimi yani katika nyimbo zake sasa hivi mimi nacheza midundo, yani kama ile godoro godoro sio limeloa, si unajua? Ile pale mimi namsikiliza yeye, ila yule mwezi yani
Umuelewi.
simuelewi, unajua kuruka tu, si unajua mwanangu?
Bwana jamaa anakuambia kwamba nyimbo za sasa hivi za baadhi ya wasanii kwamba kudondoka na midondoko ya South Africa inakuwa kidogo inawachanganya wao, ila wangerudi nyumbani, si ndivyo? Bwana, kama shabiki ametoa lake giogio bwana kutoka moyoni kwa ajili ya wasanii wanaofanya midondoko. Bwana, big up sana mwanangu, hizi hapa.
Oa dua.